Licha ya changamoto ya miundombinu ya usafirishaji katika baadhi ya maeneo, Bohari ya Dawa MSD imesisitiza itaendelea kupeleka dawa na vifaa tiba kwa namna yoyote ile. Changamoto ya miundombinu ya usafirishaji katika baadhi ya maeneo inalazimu Bohari ya Dawa MSD kutumia gharama za ziada kufikisha huduma kwa wananchi. Zahanati ya Baga iliyopo Mnewele mkoani Morogoro ni moja ya kielelezo cha maeneo yaliyogubikwa na changamoto hizo. Kulingana na jiografia ya eneo hilo, ni vigumu kutumia usafiri wa gari. Hivyo MSD inalazimika kutumia gharama ya ziada kukodisha pikipiki na baadaye watu kwa ajili ya kubeba dawa ili kufikisha dawa hizo na vifaa tiba katika zahanati hiyo. Tumezungumza na dereva wa MSD kanda ya Dar es Salaam, Saidi Tindwa, ambaye amesema kwamba kwa hali ilivyo ni vigumu kufika kwa gari. Katika safari hiyo anaelezea kwamba baadhi ya maeneo yanapitika kwa bodaboda na mengine wanalazimika kukodi watu wabebe mzigo kichwani hadi ilipo zahanati ya Baga. Mbali na dereva, pia tumezungumza na mfamasia wa MSD katika kanda hiyo, Diana Kimario, ambapo amesema pamoja na ugumu wa mazingira, lakini hakuna zahanati itakosa kufikishiwa huduma ya dawa na vifaa tiba. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Tumeleta dawa katika wilaya ya Morogoro DC. Hapa tupo katika maeneo ya Mtombozi juu. Tumeleta dawa hapa, ndo mwisho wa gari. Tumeleta bodaboda hawa kama mnavyoona vijana, tumeleta tunapakia kwenye bodaboda ili kupeleka kituo cha Baga. Na kabla kufika huko Baga kuna mito kama miwili, tutashusha hizo kwenye bodaboda, tutabeba kichwani kupeleka dawa hizo ili kufika sehemu kwenye zahanati ya Baga ili wananchi wapate dawa zao. Awali tulisimama na kuita bodaboda kutoa dawa kwenye gari kupakia kwenye bodaboda kutokana na changamoto za kufika huko kwenye zahanati ya Baga. Tukatembea kama kilomita umbali wa kilomita kama 25 30 kwa usafiri wa bodaboda, na tulivyosema kama awali kwamba kuna mito miwili huko mbele ili tufike kwenye zahanati ya Baga. Tumefika, huu ndio mto wa kwanza na huyu ndo mhudumu wa zahanati ya Baga. Tumemuita, tunamkabidhi dawa zake hizi ili hapa ziendelee tena na safari ya awamu ya pili ili kufika kwenye zahanati ili wananchi wapate dawa zao.